Na tuko na mkuu wetu wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa ALI Hapi. Tulikuwa naye Kinondoni of course, na leo tumemfuata tena huku Iringa. Mheshimiwa, heshima yako.
Nashukuru mambo.
Poa kabisa.
Naam.
Naona unasalimia kiburudani zaidi.
Kabisa, unajua ni uwanja wa burudani una salamu zake.
Kabisa.
Yeah.
Bwana mheshimiwa, tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri katika mkoa wako wa Iringa.
Naam.
Ni mkoa mzuri, umependeza na tunakupongeza sana kwa hii kazi ambayo unaendelea kuifanya.
Asante sana, nashukuru sana.
Kabla mimi kuanza kuongea maneno yangu, mimi naomba kwanza wape neno wana Iringa na Watanzania kwa ujumla.
Kwanza kabisa mimi niwaambie tu wana Iringa kwamba nimefurahi kupokea crew kubwa ya Wasafi katika mkoa wetu, na watu wa Iringa wanapenda burudani, na sisi viongozi wao vijana lazima tuunge mkono burudani.
Sawa.
Na unajua mziki ni kazi, na vijana wetu hawa Wasafi wadogo zetu wanafanya kazi kwa kujitoa sana, na kwa hiyo wanasaidia kuajiri vijana wengi sana ambao wanaajiriwa kupitia sanaa.
Sawa. Kabisa.
Kwa hiyo tunao kila sababu ya kuwaunga mkono kama serikali, kama vijana, kama Wanairinga na kama Watanzania kwa ujumla.
Kabisa.
Yep.
Ujio wa Wasafi hapa Iringa umekuja na vitu vingi. Kama tulivyoona mchana, baadhi ya msaada umeweza kutolewa kwa wanafunzi na kwa akina mama. Hili kwa kwako unajisikiaje kwanza kama mkuu wa mkoa wa vijana kama Diamond akaendelea kufanya vitu kama hivi?
Kwanza kitu alichokifanya, unajua makampuni mengi ya kibiashara kuna kitu kinaitwa CSR, yani Corporate Social Responsibility. Unarudisha faida uliyoipata kwa jamii. Kwa hiyo Diamond amefanya kitu kikubwa, amefanya kitu kizuri sana. Na watu wengi wanawatafsiri wasanii kama ni watu wanakula bata, wanatanua. Lakini sasa unachokipata ukikirudisha kwenye jamii, maana unatengeneza connection kati yako wewe na jamii na fans wako, supporters wako.
Na jamii?
Kwa mimi nafikiri ni jambo kubwa linastahili kupongezwa, ni jambo ambalo wasanii wote wanapaswa kuliiga, wa sanaa za aina zote, na kwa kweli wote wakifanya hivyo, maana ni sanaa itaishi, kwa sababu jamii itaona sanaa ni sehemu yao, na wao watafanya kazi ya kuilinda sanaa na kuipigania.
Okay, Diamond alizungumzia kwamba Wasafi Festival ilikuwa aliifungulia hapa Iringa mwaka 2016. Labda kwa wewe huoni ni fursa nzuri kwa Diamond kuanzisha labda kama ni chuo cha mziki au njia fulani hivi ya kuweza kuwasaidia vijana, au kuna kitu gani ambacho tayari umezungumza naye kwa ajili ya kuibua vipaji hapa Iringa?
Kwanza hiyo historia nzuri ambayo Diamond anaimiliki ya kuanzisha Wasafi Festival hapa. Nadhani kitu kikubwa ambacho mimi kama mkuu wa mkoa naweza kumwomba ni sasa kuwasaidia wasanii wa Iringa. Iringa wako wasanii hapa, na nadhani akishatulia yeye pamoja na timu yake, tutaangalia vijana wetu wazuri ambao wako Iringa wanaweza kuimba na kuona namna gani management yote ya Diamond na Wasafi wanawasaidia sasa kama sehemu ya kuenzi historia ya mahali ambako walizindulia festival yao.
Okay.
Yeah.
Wanasema kwamba waheshimiwa kama nyinyi mnakuja kwenye hizi sehemu kwa ajili ya ile heshima tu, lakini ukuta wengine sio wapenzi kabisa wa burudani. Vipi kwa upande wako? Unamkubali sana msanii gani kwanza?
No, mimi ni mpenzi wa burudani na sio tu mpenzi, mimi nimeimba. Nikiwa nasoma O level nimeimba, nimeshika mic sana sana na nimeperform kwenye hadhara tofauti kabla baadaye sijaamua kurudi kwenye mambo ya shule.
Kwenye hadhara.
Kwa hiyo sanaa ni kitu ambacho nakipenda, napenda burudani, napenda kazi za wasanii wetu, kina Diamond, wote hao wanafanya kazi nzuri sana. Ni wasanii wanaowakilisha nchi yetu hata nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tunaweza kulifanya sisi viongozi vijana ni kuwa support. Kuwa support, kuwaunga mkono kama serikali, lakini kama vijana wenzao. Kwa hiyo mimi ni mdau sana wa Bongo Flava. Tangu long time sana. Yaani tangu Bongo Flava wanazungumzia kina K-Sal, kina Sa Nature, Msitu wa Vina, wanazungumzia kina Nura, kina nani, kina Soggy Doggy, yani tangu enzi zile.
Tangu enzi zile kabisa.
Kwa hiyo muziki ambao tumeendelea kuishi na tumeendelea kusikiliza na tunaupenda.
Okay, mheshimiwa, hivi unaweza ukatukumbusha hata mstari mmoja kwenye ngoma yako ambayo ushawahi kuitoa?
Kuna ngoma mbili ambazo nazikumbuka.
Kwanza nina daftari la mistari.
Ndio.
Yaani ile daftari la nyimbo nililitunza mpaka kesho.
Mpaka leo lipo.
Liko nyumbani.
Kwa ajili ya nini sasa?
No, ilikuwa ni kumbukumbu. Unajua vitu hivi ni historia.
Sawa.
Mwisho wa siku unajua ulipita wapi, ulikwenda wapi. Na daftari langu nadhani lina nyimbo takriban zaidi ya 10 au 20.
Aisee, nyingi sana. Album nzima hiyo.
Lakini kuna nyimbo mbili ambazo hizi zilifanya vizuri sana wakati ule. Unajua tulikuwa na matamasha ya Ishi campaign na nini.
Ndio, yeah.
Kuna wimbo mmoja tulikuwa tunauita Nataka Demu Anayenipenda.
Aisee, hiyo hatari sana.
Alafu kuna wengine unasema wengine ulikuwa unahusu masuala ya ukimwi.
Ndio.
Kwa hiyo tulifanya ule wa masuala ya ukimwi kwa sababu tulikuwa kwenye tamasha la mambo ya ukimwi.
Ndio.
Kwa hiyo vikundi kutoka shule mbalimbali vikawa vinatengeneza nyimbo za ukimwi.
Sawa.
Na sisi tulikuwa tunajiita Bwiru Boys Family Mwanza.
Bwiru Boys Family. Mwanza Bwiru pale.
Na wimbo wetu ule wa masuala ya ukimwi ulishinda katika mashindano ya kimkoa. Tulikuwa Yacht Club pale Mwanza.
Hebu tukumbushe kidogo mstari.
Ule wimbo hiyo ana siku nyingi, wewe jaribu kukumbuka.
Ndio.
Lakini unasema tazama mayatima wanalia duniani, baba na mama zao hawapo tena duniani, jamii inawatenga, hawana tena thamani, hawana cha kufanya, wanaishi jalalani.
Ndio.
Nani alaumiwe, ni baba alo nyumbani au chuki kwa mama msaliti mapenzini, alomwacha baba nje ya ndoa kazini, au ni Israeli aliyowalaza chini? Kwa hiyo unaweza ukapata feeling
Bana.
kwamba ilikuwa ni mistari iligusa sana watu wakati huo.
Basi hivi labda okay, hivi labda ingekuwa ni sasa hivi ukaamua ngoja nijaribu kutoa nyimbo yangu.
Ilikuwa mwaka 2004.
Ni msanii gani ambao hasa utamfesi wa kwanza kwenda kumshirikisha?
Of course Diamond anafanya vizuri sana.
Diamond, eh? Yeah, of course.
Diamond anafanya vizuri na ni msanii ambaye amepasua anga mpaka nje ya nchi.
Yeah, sure.
Na wengine wanafanya vizuri, kina Alikiba, kina Rayvanny, kina nani. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wamefanikiwa kuichukua Bongo Flava na kupasua mipaka kuipeleka mbele zaidi.
Na kuipeleka mbele. Okay, tukiacha mambo ya burudani hasa, hem tuingie kwenye kazi yako kama mkuu wa mkoa RC wa Iringa. Of course tunaviona vitu ambavyo unaendelea kuvifanya. Na miongoni mwa plan zako ambazo litategemea kuanza nazo ukiingia mkoani Iringa ni ipi ambayo umeanza nao na unahisi umefanikiwa, labda na ipi pia ambayo imekupa changamoto mpaka sasa hivi bado haijakaa vizuri?
Kwanza tu jambo kubwa ambalo tulianza nalo ni jambo la kuhakikisha ya kwamba tunajenga na kuimarisha nidhamu ya watumishi kutatua shida za wananchi. Kwa sababu unajua kazi yetu sisi kama serikali, kazi ya kwanza ni kutoa huduma. Huduma za elimu, huduma za afya, huduma za kilimo. Kwa hiyo ukiwa na watendaji ambao wanafanya kazi kwa mazoea, maanake wanaoumia ni wananchi wetu.
Wananchi ya.
Kwa kazi ya kwanza nilianza kuimarisha eneo hilo, lakini kazi ya pili ambayo tunaifanya sasa hivi ni kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Kwa mapato ya serikali, mapato ya halmashauri zetu, ili tuweze kutoa huduma nzuri zaidi kwa wananchi wetu, huduma za afya, huduma za elimu na nini.
Nzuri kwa wananchi.
Kwa hiyo haya ni mambo makubwa ambayo nashughulika nayo. Sasa katika hili la mapato, changamoto kubwa ambayo ninaipitia ni kwamba sasa unakuta mifumo iliyokuwepo ilikuwa ina mianya na matobo mengi sana, kiasi kwamba mapato yanayokusanywa hayaendani na utajiri wa misitu na mbao ulioko katika mkoa wa Iringa.
Sawa.
Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tunapambana nalo sana, kuhakikisha ya kwamba tunaziba ile mianya, tunakusanya mapato kutoka kwa mambao, misitu na makampuni yote ambayo yanafanya biashara katika mkoa wetu.
Okay.
Lakini jambo la ambalo tutakwenda nalo sasa baada ya hili, tutakuwa na project ya michezo kwa ajili ya Lipuli.
Sawa.
Tuna timu zetu hapa Lipuli FC na Iringa United. Tayari iko kwenye pipeline kukutana nao, kuzungumza nao na kutatua changamoto zao, kuwatafutia wafadhili. Lakini sasa litakalofuata baada ya hilo ni eneo la vipaji.
Sawa.
Vijana wanaopenda muziki, vijana wanaopenda science na teknolojia, kuona namna gani tunawasupport na wao waweze kukua.
Hilo ndo la msingi zaidi.
Yeah.
Okay, tukuache upumzike na uangalie show ambayo inaendelea sasa hivi, tusikuchoshe sana. Labda neno moja kwa wananchi, hatuzungumzii wapenzi wa burudani kwa sababu tushatoka kwenye burudani, tunazungumzia wananchi sasa mkoa wa Iringa. Neno lako moja kwa wananchi wa Iringa, na labda kama una kingine unaweza kuongezea kwenye burudani na hata popote pale kwenye engo yote, tunaomba umalizie mheshimiwa.
Kwa wananchi wangu, nataka kuhakikishia tu mimi kiongozi wao niko pamoja nao na nitaendelea kuwaunga mkono katika nyanja zote, vijana, kina mama, wazee, kwenye burudani nitakuwepo, kwenye soka nipo, everywhere. Kwa upande wa sanaa, Maoni yangu mimi tu ni kwamba kwanza sanaa ni ajira, na natamani kuona wadau wote wa sanaa wanakuwa na seriousness ya sanaa kama ajira, kama uwekezaji, kama kitu ambacho kinaweza kutoa mchango mkubwa kwa nchi yetu.
Kabisa. Kwa nchi yetu, yes.
Unajua ukienda kwenye mataifa ya wenzetu mziki una mchango mkubwa sana.
Na hata kodi.
Kodi, watu wanalipa kodi, watu wameajiri, wana makampuni makubwa ya kurekodi filamu, muziki na kadhalika. Kwa hiyo mimi nachopenda kusema ni kwamba wasanii wetu wawe serious. Wawe serious na kazi, lakini wasanii wetu pia tuwaunge mkono. Sisi kama jamii, wafanya biashara, makampuni mbalimbali, tuwalipe vizuri. Wanapokuja kwenye show zetu. Zamani tulikuwa na mifumo ile ya unyonyaji ile ambayo nayo sio mizuri sana, kwa sababu hawa ni watu ambao wanatumia vipaji kwa ajili, wanatumia nguvu kubwa, wanatumia maarifa makubwa. Utaona Diamond ana management yake, ana watu anamshauri, ana team. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono mziki wetu, tusikilize mziki wetu ili sanaa yetu iweze kukua zaidi.
Asante, lakini neno langu la mwisho labda hii migogoro ambayo inaendelea kutokea wasanii, wewe unajisikiaje na ushawahi kupata nafasi ya kuwashauri wote wale?
Kuna migogoro yenye afya. Iko migogoro yenye afya. Migogoro ya kushindana katika kutengeneza kazi bora mizuri. Lakini migogoro ya kuharibu muziki hiyo haifai. Tunataka watu washindane kutengeneza track bora, kazi nzuri, wafanye vizuri zaidi. Hilo lina afya. Hata Ulaya kule kulikuwa na makundi ya East Coast ya wapi, watu wanashindana kutengeneza muziki. Lakini ushindani huu tu usiende ukafika kwenye uadui mkubwa. Usiende ukafika kwenye uadui mkubwa. Lakini ni jambo jema watu kushindana. Hata sisi viongozi tuna wakati fulani tunashindana na tunashindanishwa kwa vigezo mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni jambo lina afya.